Niseme yafuatayo kwa haraka.
Thank you.
Asante, asante.
Thank you. It was May 14th,
Ilikuwa Mei tarehe 14,
May 14th, 2026.
Mei tarehe 14 mwaka wa 2026.
And in that vision of night,
Na katika maono hayo ya wakati wa usiku,
it was in this direction.
ilikuwa katika upande huu,
And heaven opened.
na mbingu ikafunguka,
Then the glory of the Lord, the super glorious white glory of the Lord,
kisha utukufu mweupe uangavu sana wa Bwana
began to pour from heaven like a falls from a mountain, bubujika. Bububu, kana kwamba mto inabubujika kutoka kwa mlima pale.
ikaanza kububujika kana kwamba mto unabubujika kutoka kwa mlima pale.
The tremendous, super glorious white glory of the Lord.
Utukufu wa ajabu mweupe pepepe wa Bwana.
Can I put it better for you?
Je, naweza kuiweka bora kwa ajili yenu?
The infinite glory of his coming.
Utukufu wa milele wa kuja kwake
In his highest radiance
katika ung'avu wake mkubwa zaidi
and highest power and authority.
na nguvu kubwa zaidi na mamlaka katika upande huu.
This direction. And when I looked up, I saw the glorious Lamb of God.
Na nilipoangalia juu, nikamuona mwana kondoo wa utukufu wa Bwana.
Thank you, Professor Mleche. I saw the glorious Lamb of God
Asante Profesa Mleshe. Nikamuona mwana kondoo wa utukufu wa Mungu
standing right there above the earth.
akiwa amesimama pale juu ya nchi.
I said there are some details I'm keeping back,
Nilisema kuna baadhi ya vipengee ambavyo ninaviweka,
but the super glorious Lamb of God appeared standing there
lakini mwana kondoo mweupe pepepe wa utukufu sana wa Bwana akasimama pale
in the glory of God.
katika utukufu wa Bwana.
And then at that moment,
Alafu katika wakati huo,
instantaneously,
ghafla bin vu,
I saw the glorification of the church on the earth,
nikaona kutukuzwa kwa kanisa duniani,
and they were lifted up to the Lord
nao wakainuliwa wakanyakuliwa kwenda kwa Bwana katika hayo maono.
in that vision. And when they were taken up, they combined with him. They met the Lord up in the air above the earth.
Na walipopaa kwenda juu wakakutana naye Bwana katika anga,
And then he took them into the same portal that was open.
na kisha akawapeleka mle ndani kupitia lile lango ambalo lilikuwa limefunguka.
And I know we are global, so this is really consequential.
Na najua ya kwamba tuko moja kwa moja kote kote ulimwenguni, kwa hivyo iko na athari kubwa.
And we are on terrestrial TV also, Crown TV.
Na pia tuko katika runinga ya Crown ya nguvu sana sana.
Very powerful. And so they were glorified and raptured, taken up.
Na hivyo basi
They were snatched up, caught up with him.
waliweza kutukuzwa na wakanyakuliwa, wakachukuliwa kukutana pamoja naye.
And I saw them meet the Lord, combined with the glory of God.
Na nikaona wakakutana naye Bwana, wakaungamanishwa na utukufu wa Bwana,
And he took them into heaven through the same channel, same portal, same door that was open.
na akawapeleka mbinguni kupitia lango lile lile ambalo lilikuwa limefunguka.
And then that door closed.
Alafu huo mlango ukafungwa.
And then I woke up.
Kisha nikaamuka.
This month, not yet over, I came live on radio, you remember?
Mwezi huu huu bado haujaisha, nilikuja moja kwa moja kupitia masafa redio, mwakumbuka,
May 14th, just a few days ago,
Mei tarehe 14, siku chache zilizopita,
the year 2026,
mwaka huu wa 2026, katika maono ya wakati wa usiku, hicho ndicho nilichokiona.
in the vision of night, that is what I saw. The Lord saying, run, go and tell them that I have shown you the coming of the Messiah to take a glorious church, to take a holy church.
Bwana akisema, kimbia, enda ukawaambie ya kwamba nimekuonyesha kukuja kwa Masia kulichukua kanisa la utukufu, kuchukua kanisa takatifu.
And that's why I want Randy to help me here. Just in 5 minutes, I finish up this now.
Ndio sababu nataka Randy anisaidie hapa kwa dakika 5, nitamaliza hii.
In Hebrews chapter 9, verse 28, he says on the screen,
Katika kitabu cha Waebrania mlango wa 9.
thank you, my son Randy, I bless you eternally
Asante mwanangu Randy, na kubarikia milele
for the great work you do for the Lord.
kwa ajili ya kazi kubwa ambayo unamfanyia Bwana.
He says, so Christ was sacrificed once to take away the sins of many,
Inasema kwa hiyo Kristo alisulubishwa, alitolewa mara moja tu kuwa dhabihu ili azichukue dhambi za watu wengi,
And he will appear a second time,
Naye atakuja mara ya pili,
not to bear sin,
sio kuchukua dhambi,
not to argue with the Pharisees, not to walk back to Bethany on foot,
sio kubishana na Mafarisayo, sio kutembea kwenda kwa miguu Bethania,
not to preach the gospel in our highways and byways,
sio kuhubiri Injili katika njia zetu na barabara kuu,
but to bring salvation to those who are waiting for Jesus.
bali kuwaletea wokovu wale wanaomngojea Yesu.
Let us wait for Jesus.
Hebu tumungojee Yesu.
Let us wait for Jesus.
Hebu tumungojee Yesu.
He says he's coming only for those, for strictly those who are waiting for him. Anakuja kuchukua wale tu ambao wanamwongojea.
Anasema anakuja tu kuchukua wale tu ambao wanamongojea.
And later when you're at home, we are not reading it here.
Na baadaye ukiwa nyumbani, hatuisomi hapa.
When you're at home, you can read the book of Luke chapter 12, 35 to 40.
Ukiwa nyumbani
He defines the church. He defines salvation.
unaweza kusoma Luka 12 mstari wa 35 hadi 40. Analielezea kanisa, anaelezea kanisa.
He says, blessed are those
Anasema wamebarikiwa ni wale
whom the master finds waiting.
ambao Bwana wao atawapata wakingojea.
And he knocks, they will immediately open for the door for him and he enters.
Atakapobisha watamfungulia mlango mara na ataingia.
And then he says, woe unto those, meaning he divides the church into two. He says, there will be false servants, false Christians, and true servants, true Christians. True Christians are waiting for Jesus.
Anasema ole wao wale wengine. Anagawa mara mbili. Kuna watumishi wa kweli na watumishi wa uongo. Watumishi wa kweli wanamngojea Yesu.
Anasema,
Anasema
kulingana na hili jambo la kuja kwake Mesia na kunyakua kanisa.
kulingana na hili jambo la kuja kwake Mesia na kunyakua kanisa, ndani ya kanisa
Ndani ya kanisa kuna macongregation mawili.
kuna,
I see Janet there from Ireland, or who is that? That is, you can't even do that because they looked for you quite a bit, right? You can't just sit and mix among. Thank you, thank you. You'll meet those people. Very powerful. So he's saying
kwa hivyo anasema
that there are two congregations in the church.
ya kwamba kuna kusanyiko mara mbili ndani ya kanisa.
There is the false congregation, false Christians,
Kuna kusanyiko la uongo, Wakristo wa uongo,
the ones who are not waiting for Jesus.
wale ambao hawamngojei Yesu.
He said, blessed are those, the true Christians, the genuine Christian servants are the ones waiting for him.
Anasema wabarikiwa ni wale watumishi wa kweli, ni wale ambao wanamngojea Yesu.
So the instruction is clear. Please wait for Jesus.
Kwa hivyo maagizo yako wazi kabisa, tafadhali mngojeeni Yesu.
But how do we wait? How do we not wait?
Lakini je, tunangoja kwa njia gani?
The shepherds were waiting
Wachungaji walikuwa wanangojea
and watching in the night, in the third watch.
na wakikesha usiku katika saa ya tatu ya kukesha, na malaika akatokea
And the angel appeared and said, right there he has come.
na akasema, pale ndio yule ameshakuja.
Hallelujah.
Haleluya!
Wait for Jesus.
Mungojeni Yesu.
When you go back to Nakuru
Mnaporudi Nakuru
and someone asks you, okay, you've been to the servant of the Lord. What did the Lord say?
na mtu akuulize, basi ni sawa mmekuwa kwa watumishi wa Mungu, Bwana alisema yapi?
He said, just a few days ago,
Alisema siku chache zilizopita
the Lord showed him the Messiah coming and taking a glorious church.
Bwana alimuonyesha Masihi akija na kulichukua kanisa la utukufu,
And he told us to come back to Nakuru here
na akatuambia turudi hapa Nakuru
and tell the people of Nakuru,
na kuambia watu wa Nakuru, nchi ya Nakuru,
the Nakuru country, to start waiting for Jesus.
waanze kumngojea Yesu,
And that in that waiting for Jesus,
na ya kwamba katika hiyo kumngojea Yesu
they have to exude the obedience that Abraham exuded.
wameonyesha utiifu ambao Abrahamu alionyesha.
Lazima waonyeshe utiifu, the obedience Abraham had.
Lazima waonyeshe utiifu ambao Abrahamu alikuwa nao.
Whereby Abraham is told that, this is the son through whom the Messiah comes.
Mahali ambapo Abrahamu aliambiwa kwamba huyu ndiye mwana ambaye kupitia kwake Masia anakuja,
And later he's told, take him and slaughter him.
na baadaye anaambiwa mchukue ukamchinje,
But just to obey his maker,
lakini kutii tu muumba wake,
he takes without caring
anachukua bila kujali,
to go and take a knife and slaughter.
kwenda na kuchukua kisu na kuchinja.
And in that obedience, then a ram caught up.
Na katika huo utiifu, kisha mwana-kondoo dume akanaswa,
And he saw the vision the day the Messiah delivered the church.
na akaona maono siku ambayo Masia lilikomboa kanisa.
The Thank you for clapping for Jesus.
Asante kwa kumpigia Yesu makofi.
I knew that Cynthia loves the Lord. That thing, in fact, today I was even planning to talk to her because I saw her email right before I came here.
Nilijua ya kwamba Cynthia,
She was crying and saying, who am I? I was born by the blood of the Lamb and I've lived my life loving the Lamb, and now I'm in trouble. I think she had a message on radio and then she was crying that she's in trouble. Hallelujah.
haleluya, wakimngojea Yesu.
Waiting for Jesus. He's saying, please go and wait for Jesus.
Alisema tafadhali nenda mkamngojee Yesu.
And you ask, how should we wait for Jesus?
Na unauliza kwa njia gani tunapaswa kumngojea Yesu?
Do you remember the cripple that was 38 years crippled by the pool of the Bethesda?
Je, mnakumbuka yule mtu ambaye alikuwa kiwete miaka 38 karibu na bwawa la Bethesda?
Can you imagine crippled for 30, 33, 38 years?
Je, unaweza kuwazia kuwa kiwete kwa miaka 30, 38?
My Lord, you are soiling yourself.
Mungu wangu, unajiendea haja hapo ndogo na kubwa,
Ndogo na kubwa. And you are in distress every minute, every second. You don't, you feel, I'm stinking, I'm not well, I'm not worthy, how will I make it?
na uko na shida na tabu kila wakati, una wasiwasi, unajiuliza nitafaulu vipi?
38 years.
Miaka 38,
And he was waiting
na alikuwa akingojea kwa msaada kutoka kwa Mungu,
for help from God. That when the water is stirred up, somebody may take him and throw him into that water.
ya kwamba wakati maji yanatibuliwa mtu akaweze kumchukua na kumrusha ndani ya hayo maji.
And then the Messiah appeared.
Alafu kisha Masihi akaja, yule ambaye alikuwa akimngojea,
The one he was waiting for. And he said, the waiting is over.
na akasema kungojea kumeisha, wewe simama, chukua godoro lako na uende zako.
Get up. Pick your mat and go thy way. And he went praising Jesus.
Na akaenda akimsifu Yesu.
38 years.
Miaka 38,
Night and day are same.
mchana na usiku inafanana.
Wait for Jesus.
Mungojee Yesu.
In the book of 2 Corinthians chapter 7 verse 1,
Katika kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 7 mstari wa kwanza
he says the following.
anasema yafuatayo:
Therefore,
hivyo basi
those who have these promises, wale ambao,
wale ambao wako na hizi ahadi, kwa kuwa tunazo ahadi hizi, wale walioko na hizi ahadi,
since we have these promises, those who have these promises, like some people I see sitting here,
kama baadhi ya watu ambao nawaona wameketi hapa,
they have these promises.
wako na hizi ahadi.
Those who have these promises,
Wale walioko na hizi ahadi,
dear friends,
wapenzi wapendwa, marafiki wapendwa,
since we have this prophecy,
kwa kuwa tunazo hizi unabii,
since we have this hope
kwa sababu tuko na ahadi na tumaini hili
that the King is coming,
ya kwamba mfalme anakuja,
that heaven has opened, rain has come,
ya kwamba mbingu zimefunguka, mvua imenyesha,
that the cloud of God himself has come.
ya kwamba wingu wa Bwana mwenyewe ameshuka.
Therefore, since we have these promises,
Hivyo basi, kwa kuwa tunazo ahadi hizi,
let us purify ourselves.
hebu tukajitakase,
Go into repentance to purify yourself.
kwenda katika toba, kujitakasa mwenyewe
And make sure you walk in the salvation of purity, the doctrine of purity, a pure doctrine of the blood and the cross.
na kuhakikisha unatembea katika ile injili ya usafi ya damu na msalaba wa Yesu.
Repentance, purifying yourself, separation from the world, purifying yourself.
Toba, ukijitakasa mwenyewe, kujitenga kutoka kwa ulimwengu.